Mkazi wa Babati. Taarifa ya ajali hii nilipata muda ya saa 12 kasoro asubuhi. Nikaambiwa kwamba kuna ajali imetokea hapa Chemba, gari ambayo tulikuwa tumekodisha kwa ajili ya kubeba mzigo wetu. Na nimefika hapa nimekuta ajali ni mbaya, na chanzo cha ajali inasemekana kwamba dereva wa Fuso ndo amesababisha, kwa sababu alihama kutoka saiti yake akaingia saiti ya basi. Kwa kutokana na ajali hii na uhatari na majanga yaliyotokea, napendekeza kwamba askari wa barabarani waendelee kufuatilia madereva ambao wana usingizi au walevi ili kuepusha ajali kama hizi. Madereva wazingatie sheria za barabara ili kuepusha majanga kama haya ya kutokea. Kwa mfano kama hii ajali iliyotokea hapa imesababisha vifo na majeruhi na pia uharibifu wa mali na mizigo ambayo ilikuwa kwenye gari.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa ajali ambayo taarifa ya ajali ambayo imetokea katika wilaya ya Chemba eneo la kambi ya Nyasa ambapo basi la abiria na gari aina ya Fuso viligongana. Ajali hiyo imeweza kupoteza wananchi wetu mpaka sasa wamefikia 9, ambako eneo la ajali walifariki ya 5, lakini wengine wamefariki baada ya tukio la ajali wakiwa wanapelekwa hospitali na wengine wakiwa hospitali, ambapo majeruhi wengi walipelekwa hospitali ya wilaya ya Chemba. Hivi tunavyosema sasa, kati ya majeruhi 16 ambao wako bado hai, kati yao 9 wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo wanaendelea kupatiwa matibabu. Chanzo cha ajali hakijajulikana sana, lakini ni kugongana magari hayo mawili ambapo wenzetu polisi wanaendelea kufanyia kazi. Tuwashukuru wote ambao wametoa msaada wa haraka kwa majeruhi, lakini na kwa abiria wengine ambao wameweza kusalimika. Kitu kikubwa tunachoweza kusema, eneo hili limenyoka. Kwa sisi ambao tunaangalia macho ya kawaida, ni eneo la barabara ambapo pamenyoka. Ungetegemea ni eneo salama. Lakini tuendelee kutoa wito kwa madereva, waendeshaji wa magari. Ziko sheria za spidi barabarani, ziko sheria za uangalifu ukiwa barabarani, ziko taratibu zinazosema ukisikia usingizi usiendeshe gari na vitu vingine ambavyo madereva wanafundishwa. Niendelee kusisitiza wazingatie taratibu za barabarani ili kupunguza au kuondoa ajali ambazo hazina lazima kutokea, lakini vile vile tusiendelee kupoteza watu wasio na hatia kwenye barabara zetu kwa mambo ambayo tunafikiri yangeweza kuepukika. Tunatoa pole nyingi sana kwa wote ambao wamepoteza ndugu, lakini tunatoa pole kwa wote ambao bado wanaendelea na maumivu. Niwashukuru hospitali ya wilaya ya Chemba kwa huduma ambazo wanaendelea kuzitoa hapa, lakini pia wataendelea kupata huduma na wale wa kule kwingine. Tunawashukuru sana wenzetu wanaotoa huduma hizo, wa huduma za afya.